Mkasa usio na jina ni simulizi ya kweli iliyomtokea Bwana Yoeli, ikaandikwa na mwandishi wako George Iron Mosenya na kisha msimulizi wako Hilali Alexander Ruhundwa, nikaiweka katika mfumo wa sauti. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55 na mwandishi Mosenya anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Tafadhali sikiliza na ujifunze. Buraza George, huwezi amini, sikulala siku hiyo nikiutafakari ule ujumbe alionitumia majira ya saa 4 usiku na kisha akanitakia usiku mwema. Yoeli alinieleza huku akijenga tabasamu hafifu na kisha akapiga funda moja la maji ya matunda yaliyokuwa mbele yake, na hapo akawa ameniweka shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kitu gani kiliendelea baada ya ujumbe ule kumfanya ashindwe kulala. Alipomaliza kumeza na kisha kujikohoza ili kulisafisha koo lake, akanitazama kisha akaniuliza, Braza George, wewe umewahi kupendwa? Nilicheka kabla ya kumjibu kuwa ni kweli nimewahi kupendwa mara kadhaa. Ah, hakuna kitu kama hicho, hujawahi kupendwa Braza George, alizungumza huku akitikisa kichwa, na kisha alipoliita jina langu hakusahau kuweka kile alichokiita yeye kibwagizo cha braza. Alizoea kuniita vile. Wakati anazungumza nilimtazama huku nikifikiria mengi. Rafiki yangu Yoeli, kijana mwenye ulemavu wa miguu yote ambaye anatembelea magoti yake. Nilimshukuru Mungu katika nafsi yangu kwa kunikutanisha na rafiki yangu huyu aliyenifanya niendelea kujifunza mengi, na kila nilipokuwa naongozana naye nilizidi kuukumbuka utukufu wa Mungu, Mungu ambaye akiumba kitu hakiumbi kimakosa. Japokuwa alikuwa na ulemavu, lakini tazama magoti yake alikuwa anatembea bila msaada wowote, japokuwa mara kwa mara alikuwa akinieleza kuwa ikiwa siku moja Mungu atanisaidia kipato, basi nisimsahau katika kumnunulia baiskeli ya kutembelea. Nikiwa katika dimbwi lile la mawazo, Yoeli akatokwa na kicheko kidogo. Kumbe wakati mimi nawaza, yeye alikuwa anaendelea kusimulia. Basi Braza George, nikaifungua tena ile meseji, hapo ilikuwa saa 8 usiku, nikaisoma upya. Hadi leo hii nakumbuka mstari kwa mstari. Yoeli, japokuwa hatujawahi kuonana, amini kuwa nakupenda jinsi ulivyo, na sipendi ukiwa unanikumbusha kuwa wewe ni mlemavu. Sipendi Yoeli, mimi nakupenda wewe. Usiku mwema kipenzi changu. Mwa. Yoeli akasita, akapiga tena funda la maji yale ya matunda, huku akiyasifia kuwa yana ladha nzuri. Da, niliitafakari sana ile meseji nikajisemea, sasa Yoeli, mimi sina miguu, natembelea magoti. Huyu dada ataniweza wapi na wapi? Nikaweka dhana yangu kuwa haya ni mapenzi ya kimtandao tu. Nikaona nisijipe asilimia kubwa za kupendwa. Nikaja kuumbuka na kuumia moyo. Kumbuka hapo awali sikuwahi kuwa na mahusiano yoyote yale na msichana. Msichana angenipendea nini? Nilizaliwa familia ya kimaskini, na kama hiyo haitoshi kwa mipango yake Mungu nikawa mlemavu. Nani angenipenda? Alizungumza kwa majonzi, lakini akilazimisha tabasamu. Basi nikaendelea kuwasiliana na yule binti mara kwa mara, akinipigia simu na kunifuatilia ratiba yangu yote ya siku nzima, kunikumbusha kula, kuoga na kulala mapema pindi yeye alalapo. Siku zikaenda, ikawa Yoeli, ikawa Josefina, hazipiti dakika 30 bila kumuwaza, na yeye alisema vivyo hivyo. Mungu si Athumani. Ikafika wakati wa kukutana na simulizi ya maisha. Siku moja ilikuwa yapata majira ya saa 8 mchana nikiwa nyumbani. Josefina akanipigia simu na kunieleza kuwa niende chumbani, kuna jambo anahitaji kuzungumza na mimi. Nikajikongoje hadi chumbani, nikawaacha rafiki zangu wakicheza karata. Nilipofika huko akanieleza mengi sana, lakini yote yakiwa ya maana moja tu. Alimaanisha kuwa ananipenda sana, kitu ambacho hakikuwa kipya masikioni mwangu. Baada ya hapo bwana akanieleza kuwa anahitaji niende Dodoma kuonana naye. Nilicheka Buraza George, nikajua ananitania tu na anaijua hali yangu kuwa mimi ni maskini, nitapata wapi nauli ya kutoka Mwanza hadi Dodoma? Nilijichekesha chekesha, akaniuliza kipi kinanishinda kwenda. Nikamweleza kuwa kuna mambo nafuatilia, nikipata nauli nitaenda. Akaniuliza tatizo jingine mbali na nauli, nikasema hakuna. Akaniambia nisubiri kama dakika 2 atanipigia. Akakata simu.
Nikabaki hapo hapo chumbani. Baada ya dakika moja ikaingia meseji katika simu yangu. Nilipoifungua ilikuwa ni pesa kutoka kwa Josephina. Sawa, ile haikuwa mara yake ya kwanza kunitumia pesa, ila hii ya sasa ilikuwa nzito kuipokea. Kwanza ilikuwa nyingi na ilikuwa kwa sababu maalumu. Nikiwa bado nimeduaa, simu yake ikaingia. Yoeli mpenzi wangu, jibanebane uje. Usiniulize nimeitoa wapi hiyo pesa, nitakueleza ukija huku. Ni lini unakuja nijiandae kukupokea? Tafadhali isiwe muda mrefu tafadhali. Braza George, yule binti akanisihi sana. Haya sasa, tatizo lilikuwa nauli. Ningechomoka vipi tena katika mtego huo? Yoeli akaniuliza huku akicheka kwa sauti ya juu. Tukagonganisha mikono. Akapiga tena funda jingine kisha akaendelea. Nikamweleza kuwa nitaenda baada ya siku 3. Akafurahi sana kisha tukaagana. Alipokata simu mapigo yangu ya moyo yalikuwa juu sana. Nikaitazama miguu yangu isiyoweza kutembea. Nikamuuliza Mungu ni kwa nini sasa ameamua niwe vile. Nilifadhaika sana kwa sababu niliamini fika kuwa laiti kama ningekuwa naweza kutembea, ningefurahia safari yangu maradufu. Nilifadhaika sana Braza George. Yoeli akashindwa kuendelea kuzungumza. Akawa anapambana na macho yake kuzuia machozi yasije kumtiririka. Alipofanikiwa akaendelea kuzungumza. Nilipokumbuka kuwa kuna walemavu wenzangu hawawezi hata kutembea kwa jitihada zao wenyewe, nikaamini kuwa huenda hata huyu binti ameletwa kwangu kwa mapenzi yake Mungu. Nikajipa moyo na kisha nikaamua kuwa nitaenda na liwalo na liwe. Uzuri ni kwamba mama yangu hakuwa na kikwazo, alikuwa akiniamini sana. Hivyo kuhusu ruhusa, haikuwa tatizo. Baada ya hizo siku 3 nikaondoka. Niliona ile safari kama ndefu sana, lakini nilipoambiwa imebaki takribani nusu saa tuingie Dodoma mjini, ndipo nilijikuta nalegea vibaya mno. Nikaitazama miguu yangu, nikamfikiria Josephina kichwani mwangu, kama nilivyowahi kukwambia kabla sijaanza kusimulia kuwa nilionana naye katika mitandao tu ya kijamii. Kiukweli katika orodha ya wasichana wenye mvuto na yeye alikuwemo. Hiyo ni kwa mtazamo wangu. Yaani hakuwa msichana ambaye labda amekosa mwanaume ndipo akanikimbilia mimi. Haya, hatimaye tukafika Dodoma bwana. Kondakta akawazuia abiria wengine kushuka, akataka nishuke mimi kwanza bila kubugudhiwa. Nilichukizwa sana na kitendo kile kiukweli, Brother George. Sio kwamba kondakta alikosea, lakini katika ulemavu wangu huu unavyoona, sipendi kupewa nafasi za kipekee. Napenda nipewe huduma za kawaida kama wanadamu wengine waliokamilika tu. Najiona naweza, na nitakapohitaji msaada basi nitasema. Abiria wakanipisha, nikajikongoje, nikashuka. Kumbuka hapo tayari nilishamwambia Josephina gari nililopanda, na mara kwa mara tuliwasiliana wakati nikiwa njiani. Naam bwana, nikashuka. Watu walikuwa wananishangaa. Najua walinishangaa kutokana na ulemavu wangu. Hilo sikujali, kwani kwa miaka yangu 25 niliyokuwa nimeishi, wakati huo nilishakutana na vioja vingi sana ambavyo awali vilikuwa vikwazo sana kwangu. Nikapiga hatua ili niweze kujiweka mahali kisha nimpigie simu Josephina. Ile napiga hatua mbili, mara nikasikia sauti ikiniita jina langu. Nikanyanyua uso wangu na kukutanisha macho na binti mrembo wa sura na mwenye heshima kimavazi. Akaachia tabasamu pana, kisha akapiga hatua na kufika nilipokuwa. Akapiga magoti chini ili awe sawa na kimo changu, na hapo akanikumbatia kwa nguvu sana, huku akinikaribisha Dodoma. Baada ya hapo akasimama akaniambia nimfuate, tukaenda hadi katika taksi. Akangoja nilipoweza kupanda mwenyewe na yeye akapanda, kisha akamwelekeza dereva pa kutupeleka. Taksi ikaondoka huku Josephina akizidi kuniondoa hofu ya ugeni. Tukafika hadi hoteli fulani hivi, tukashuka, akaniongoza hadi mapokezi, akachukua ufunguo. Jamani, Josephina alikuwa msichana wa aina yake. Watu walimtazama kwa mshangao, lakini hakuonekana kujali. Hali ile ilinishangaza sana, lakini tulipokuwa chumbani kitandani, aliniomba nisivunjike imani kwa jinsi watu wanavyotutazama, bali nimtazame yeye tu usoni, na kisha nikimtazama basi niisikie sauti yake ikinikumbusha kuwa ananipenda sana. Josephina aliniambia mengi sana kuhusu yeye, na kisha karejea tena kuelezea juu ya upendo wake kwangu. Mwisho kabisa akaniaga kuwa anaenda nyumbani, haruhusiwi kulala nje, lakini akanieleza kuwa nisishangae akija usiku. Aisee, nilidhani ni utani. Saa 5 usiku alikuja kuniletea chakula alichopika yeye, hakukaa akaondoka upesi. Siku iliyofuata alikuja na rafiki yake akanitambulisha kwake. Nilimwona yule rafiki yake jinsi alivyoshangaa, lakini safari hii hata mimi sikujali. Ha, Braza George, yule binti alinifanya nikasahau kabisa kama mimi ni mlemavu.
Nilijiona niliyekamilika kabisa. Hakika alichonionyesha nadhani ni wanadamu wachache sana wamepata kukishuhudia. Nilikaa kule kwa siku 4 kabla ya kuondoka, huku nikiwa nimepanga mikakati kede kede na Josephina, likiwemo la yeye kuja nyumbani kwetu. Alinieleza kuwa ndani ya mwezi mmoja atakuwa Mwanza kwa ajili ya masomo kwa vitendo, hivyo atafika nyumbani. Niliondoka nikiwa nina nguvu na furaha sana, Bwana George. Yoeli akasita kusimulia, akaniuliza iwapo kuna maji ya kunywa ya baridi nimsaidie. Nikafanya kama alivyoagiza. Wakati narejea nikamuuliza ikiwa huyo binti aliwahi kufika Mwanza. Yoeli akainama kidogo kisha akanyanyua kichwa chake kwa unyonge kabisa akanieleza, Buraza George, ni kweli Josephina alitaka kuja Mwanza na aliiandaa safari hiyo. Nilimwambia mama kuna mgeni anakuja, naye akawa katika kumsubiri kwa hamu zote. Lakini kama ninavyokusimulia wewe huu mkasa, na mama nilimsimulia akaniambia kuwa huu mkasa haukunitokea bali niliota tu. Na hapa ikanilazimu hadi kumweleza mama kuwa siku nilipokutana na Josephina alipata ujauzito. Bado mama hakuamini kuwa naweza kupendwa na msichana nikiwa na hali yangu ile. Ubaya ni kwamba sikuwahi kupiga picha na Josephina kaka, alilalamika Yoeli. Kwa nini haukupiga naye picha? Na picha ina tatizo gani? Simtapiga siku yoyote tu. Yoeli akaguna kisha akanitazama. Buraza George, Josephina hayupo tena. Hayupo? Ameolewa au? Ah, si bora basi angeolewa nijue moja kuwa amesaliti ahadi. Ile siku Josephina akiwa safarini kuja Mwanza, alipata ajali ya basi. Walipinduka vibaya sana na abiria 15 walipoteza maisha, mmojawapo akiwa ni Josephina. Yaani hadi leo namuuliza Mungu na sipati jibu. Ni kwamba aliniletea ladha ya penzi la kweli nionje, kisha alitwae, ama ni nini kilitokea hapa katikati labda. Buraza George, hadi sasa nimetimiza miaka 32, ni miaka 7 tangu kifo cha Josephina. Sijawahi kupendwa tena wala msichana kuonesha dalili ya kunipenda. Hii hali inanitesa buraza, inanitesa sana. Kumbuka pia mimi ni mwanaume, nateseka sana bro. Nitampata wapi Josephina mwingine katika maisha haya? Ah. Yoeli hakuweza kuendelea kusimulia, alianza kulia. Maneno yake makali yakanichoma na mimi nikashindwa kuvumilia, nikajikuta natokwa machozi. Baada ya mwaka kupita tangu Yoeli anisimulie mkasa huu, nimeamua kuuweka katika maandishi pamoja na sauti, huku nikikosa jina la kuupa mkasa huu. Unabaki kuwa mkasa pekee usiokuwa na jina. Tafadhali jifunze, wanadamu wote ni sawa kadiri ya matakwa yake Muumba wetu. Usimdharau mlemavu kwa kumtazama maumbile yake. Jifunze kuheshimu kila mtu unayekutana naye. Lala pema peponi Josephina. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi, simulizi ya kweli kabisa iliyomtokea Bwana Yoeli. Simulizi hii ya kweli kabisa imeandikwa naye Bwana George Iron Mosenya, unayeweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Niliye kusimulia simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55.